Huku mtaani kuna bidada anaitwa Simi, alikuwa anafanya masuala ya transaction, yani utoaji fedha katika miamala ya simu na benki. Hapa yuko kaka yake anaitwa Ranley. Alipofika hapa alikuwa anamuomba dada yake ampatie kiasi fulani cha fedha. Lakini kuna bidada mwingine anaitwa Haley, amefika hapa akakabidhiwa mashine aweke namba ya siri ili naye akabidhiwe mkwanja. Basi bidada ikabidi ampatie fedha kaka yake. Kaka yake baada ya kupokea fedha akapita na mkanyaga kidogo Haley, akamvuta akamtwanga kibao. Basi bana, ikabidi mdogo wake afike hapa akamtuliza kaka yake, anamwambia tafadhali usigombane na mwanamke. Lakini Haley anakuwa mkali, ana jamu. Baada ya kuchafua hali ya hewa, anaamua kuingia kwenye gari na kisha anawasha gari na kuamua kutereza. Lakini mshikaji akamind kinoma, ikabidi amfuate, lakini mdogo wake akawa anamzuia, anamwambia kaka, tafadhali tulia, wewe tunaenda kwenye interview sawa kaka yangu. Mshikaji akamsikiliza mdogo wake kisha akaamua kucheza mbele. Bidada kabaki kwenye sehemu ambapo anafanyia kazi. Mzigo unatupeleka mpaka upande wa pili. Huku ni sehemu ambapo kuna wafanyakazi ambao wanafanya kazi kwenye kiwanda cha kutengeneza mikate. Huyu dada ni mtoto wa bosi wao. Sasa bidada anafika hapa anamuongelesha huyu jamaa anaitwa Martin. Martin anajitetea, lakini muda huo huo anakuja mama yake. Bidada anaanza kueleza, anasema Martin hajali kabisa. Lakini mama anasema wewe umechelewa, alafu nakuja kuwagombeza watu ambao wamewahi, si ndio? Mama anakuwa mkali. Bidada ikabidi awe mpole, akasema samani mama, lakini inatakiwa wafanyakazi wako wewe waangalifu. Mama anasema mimi sijali hilo, mimi najua wanafanya kazi. Bidada anamkata jicho Martin na kisha anaamua kujichenga. Huyu dada hapa naye anaitwa Olivia, anafanya kazi na Martin. Wote wanafanya kazi kwenye hiki kiwanda cha kutengeneza mikate. Basi wakapiga stori mbili tatu, kisha Martin akaamua kujichenga. Mzigo anaturudisha huko ofisini. Bidada alikuwa amekuja kumlalamikia mama yake. Hapo namzungumzia Haria. Anamwambia mama, unaniaibisha mbele ya wafanyakazi, kwa nini unanifanyia hivyo? Mama anasema inatakiwa ubehave vizuri, halafu pia uanze kutafuta fedha zako. Mimi kama mama yako ninataka ufanye kazi vizuri, sihitaji chochote. Halafu twende nikakutambulishe vizuri kama CEO ama manager wa hii kampuni. Bidada anataka kuvunga hapa mvungo, lakini mama anamlazimisha, anamwambia twende bana. Siku iliyofuata hapa kulikuwa na watu ambao walikuwa wamekuja kununua mikate hapa. Lakini baada ya kuangalia bei wakakuta bei ni kubwa sana. Sasa hapa bidada Hari naye alikuwepo hapa. Wakawa wanalalamika, wanasema bei ni kubwa. Lakini wafanyakazi hawa Olivia pamoja na Martin wanajaribu kueleza, lakini hawa wateja wakawa wakali. Hali akamwambia, ehe, nyie vipi mmekosea njia eh? Bidada anasema acha kuongea hivyo na boyfriend wangu. Bidada anasema ah, huyo ndo boyfriend, mbona hana mbele hata nyuma? Haonekani mbele wapi nyuma wapi, amekaa kaa tu. Yani mshikaji kasema sikiliza, unasemaje? Hivi manager wa hapa yuko wapi? Ikabidi Olivia na Martin waonyeshe kwamba ni huyo hapo. Bidada anasema una shida gani? Niambie, mimi ndo manager. Mshikaji anasema okay sawa, tutaonana kwenye anga zangu. Ikabidi mpenzi wake amtulize hapa. Mshikaji aka cool down, ikabidi wajichenge. Bidada kabaki hapa anasema, msikilize tu mpenzi wako. Lakini Olivia anasema, madam, kama utakuwa unawaambia hivi wateja, haki ya Mungu na kwa pia hatuwezi tukapata wateja. Hale akamsogelea akamwambia, kwa unanifundisha kazi si ndio? Wewe ndio manager, wewe ndio CEO. Ikabidi bidada Olivia aufyate hapa. Hale akaamua kusepa, wakabaki wanajiuliza. Sasa huku mtaani ndio muda ambao Hare anarudi nyumbani, anakuta kuna gari imetanda hapa njiani. Akashuka kwa mikogo. Yaani anajiamini huyu dada ni baraa. Lakini leo hii aliingia choo cha kike. Kufika hapa zikashuka njemba, zikamvuta, akaanza kusurubiwa bana kama Yesu msalabani hapa. Mshikaji akamwambia, "Okay, unanikumbuka? Nilikuja kwenye kampuni yako ukaniletea ujinga ujinga wako." Lakini wakati huo Lanili alikuwa anakuja hapa. Bidada Hare akamkimbilia, lakini mshikaji akatoa mkono. Kumbuka bidada amewahi kumpiga kibao huyu mshikaji. Akawa anapeana mkono na washikaji hapa. Wanasalimiana. Bidada naomba asaidiwe, lakini mshikaji yeye hajajali kabisa. Akasema endeleeni tu na kazi yenu. Mshikaji ikabidi ajichenge. Na ikabidi waanze kumpatembezea kichapo. Mwamba hakujali, yeye akaamua kusepa, kichapo kinaendelea huku upande wa pili. Miamba wanampiga makofi, wanamfinya finya tu hapa. Bidada hana wa kumtetea kwa sababu huku mtaani amekwisha kichafua kinoma. Washikaji baada ya kumaliza kazi yao, wakaamua kuzama ndani ya gari. Wakawasha gari, wakatereza. Bidada ndo sasa anajikongoja, hana wa kumsaidia. Hata Ranili mwenyewe hajamsaidia hata kidogo. Akabaki hapa analia tu. Rafiki yake akaja akamchukua, akaanza kumkokota akampeleka nyumbani. Mama anauliza, nini tena? Umekuaje? Mbona unajikongoja hivyo? Bidada anaeleza, mama anajaribu kumshika lakini maumivu ni makali. Baadaye ikabidi aeleze kilichotokea. Sasa mama akawa anasema, ona sasa, ujeuri wako wa kuongea sana mdomo mdomo tu umekuponza. Bidada anasema, mama, Ndio nini hicho? Lakini mama anasema huo ujeuri wako ndio umesababisha hayo yote. Wale walikuwa ni wateja. Basi bana, bidada kaomba apelekwe chumbani kwake. Ikabidi rafiki yake anaitwa Piper amchukue, ampeleke wapi? Chumbani. Kesho yake asubuhi, bidada kaamka kuja kuongea na mama yake. Anamkuta anaongea na simu. Bidada katulia hapa anamsikiliza. Anamwambia mama, tunaweza tukaongea? Mama anasema ndio, kaa hapo tuongee. Basi bidada kaanza kusema, mama, mimi nataka niwashtaki wale ambao walinipiga, wajue kwamba mimi sio mwanamke wa kuchezea kabisa. Lakini mama anasema, mimi hiyo biashara hainihusu, tena usiniingize, usinihusishe. Bidada anasema kwa nini mama? Yaani yote walionifanyia nataka nikae kimya kweli? Mama, yani wamenipiga, wameniumiza, nikae kimya alafu nasema wewe ile alikuhusu. Mama wewe ni mbinafsi. Mama anasema kama utaendelea kuchokoza watu, unawatukana, alafu akikufanya kitu unasema mimi niingilie kati, huo upumbavu sifanyi. Nimekwisha kukwambia behave kama mwanamke, tuliza akili, focus, tafuta hela yako. Mimi sitakagi ujinga kabisa. Mama akakasirika, kisha akachukua simu yake akaamua kucheza mbele. Bidada kabaki hapa analalamika, anasema nitawaonyesha wapumbavu kabisa. Nyakati za usiku yupo mshikaji Ranli, yuko anaongea na nani? Na dada yake. Anamuuliza, dada, habari? Tafadhali amka bana tuongee japo kidogo. Dada yake anaonekana na usingizi kichizi, ikabidi amka msikilize kaka yake. Mshikaji ikabidi aanze kumwomba fedha, anamwambia anahitaji mtaji, atamrudishia. Anasema anahitaji naira 10,000 tu. Bidada ikabidi aongee na mshikaji vizuri. Mwamba akambembeleza dada yake. Mwisho wa siku huyu dada yake ambaye ni mdogo wake sasa, kwa sababu ni wa kike, ikabidi amkubalie, akamwambia sikiliza, nina masharti, nitakusaidia sawa, lakini utanirudishia. Mshikaji ikabidi amkumbatie mdogo wake wa kike huyu ambaye tunamuita dada yake. Basi bana, bidada ikabidi ajilaze hapa, mshikaji kabaki anashukuru. Mshikaji naye ikabidi tu atupumzike. Kesho yake asubuhi bana, alitengeneza mikate fulani hivi amazing, akawa anaitembeza mtaani. Alisema kuwa yeye lazima apambane, apige kazi. Ni kweli yeye ni maskini, lakini kukubali umaskini ndio tatizo tu. Mshikaji aliuza kweli siku ya leo, mikate ilienda kinyama nyama yani. Basi mshikaji baada ya kuuzia washikaji hao, ikabidi naye pia aendelee kupiga misere kutafuta wateja wengine. Akiwa mtaani anakutana na mama yake na Haley, anamuita. Mshikaji anamsogelea, mama anamuuliza sehemu fulani hivi. Mshikaji anamwelekeza, lakini mama haelewi. Huyu mama ikabidi amwombe Ranli ampeleke huko ambapo anamuomba amwelekeze. Mshikaji ikabidi aingie ndani ya gari bana. So akachukua lile deri lake la mikate akaingiza kwenye gari na akaingia mbele, kisha wakaamua kuteleza. Ni kwamba huyu mshikaji hafahamu kama huyu mama ni mama yake na Haley yule aliyemtwanga kibao. Kwa hivyo akafika hapa baada ya kuwa amemwelekeza vizuri, ikabidi sasa waanze kuzungumza kidogo. Mshikaji akaanza kujitetea, anasema mimi natengeneza mikate mizuri sana, kama hutojali naweza nikakuonjesha. Mshikaji ikabidi azame kwenye deri, ampe mama aonje jinsi ambavyo yeye anatengeneza mikate. Kumbuka huyu mama ana kampuni ya mikate na yeye. So ana mikate lakini pia anatengeneza keki. Basi bana, mshikaji baada ya hapo akawa ameongea vizuri na huyu mama. Huyu mama akamwambia pia yeye ana kampuni, kwa hivyo anahitaji kumwajiri mshikaji. Mshikaji akakubali, akasema yeye ni mtengenezaji mzuri wa mikate pamoja na keki. Kwa hivyo akachukua deli lake, ikabidi aondoke, lakini wakapeana mawasiliano, wakakubaliana kwamba mshikaji angeenda kwenye kampuni ya huyu mama kwenda kufanya kazi. Siku iliyofuata mshikaji mapema tu alifika kwenye hii kampuni. Kufika hapa anakutana na dada Olivia, anamtazama kwa kumtamani. Jamani, handsome kinoma, bidada kapagawa sana. Yaani hata wateja hawasikilizi. Anachoulizwa sicho anachojibu. Basi akaja hapa Martin, akawa anajaribu kumtoa maelezo. Mara kafika mama yake na Hari. Kufika hapa akawa anatoa maelezo, anasema huyu ni Martin na Olivia, wote ni wafanyakazi wangu, kwa hiyo watakuonyesha mazingira. Baadaye kidogo wakaingia ofisini. Hapa ni kwa swala la mikataba. Basi bana, ikabidi Ranil sasa anguke saini hapa tayari kwa ajili ya kuanza kazi. Mama yake akamkaribisha, akamwambia okay sawa, wewe utaendelea kufanya kazi hapa. Basi bana, siku ziliyoyoma, mshikaji kabidi aanze kazi hapa. Leo hii kulikuwa na mteja alikuwa anahitaji aina fulani hivi ya keki, lakini keki hiyo ilikuwa haipo. Mshikaji akaanza kumshawishi. Baada ya kumshawishi kwa muda mrefu, huyu bidada akakubali. Mama alikuwa akichungulia hapa na angalia weledi wa Ranil katika kutenda kazi hii ya kukaribisha wateja bana. Basi bidada kalipa hapa, mshikaji akaenda kuchukua ile keki akamletea bidada. Bidada akaipokea ile keki akafurahi, kisha kaondoka. Mama alikuwa akishuhudia haya yote yani. Basi bana, siku iliyofuata alikuja nani? Haley. Kufika hapa anakutana na wateja, lakini hakuna mhudumu hata mmoja. Akawaita kina Martin, akamuita na Olivia. Sasa baada ya kuwaita ndo wanatoka huko. Anauliza, Olivia, Ndio vipi mnachezea biashara ya mama? Yaani mama mnataka filisike kwa sababu ya upuzi wenu na ujinga wa kutoka kukaa hapa na kuhudumia wateja. Bidada anasema, kabla hajaongea na twango kibao, alikuwa anajitetea kwamba alikuwa ameenda kuiangalia simu yake. Martin anaogopa hapa. Mara anakuja nani? Landry. Wote wanatazamana. Unadhani nini kitaendelea kwenye huu mzigo safi ambao tulikuwa tukiucheki? Usikose sehemu ya pili ya mzigo wetu safi kabisa ambao ni wa Kinigeria. Usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia comment tuambie mzigo umeupenda tuendelee nao ama tugonge besela. Kama mtakuwa umeupenda basi tutaendelea na mzigo huu safi kabisa, lakini kama mtakuwa mjaupenda hapo tutakuwa tumegonga besela mzigo wetu safi kabisa wa Kinigeria.